Wakaulizwa suala la mtu kuandika jina la Allah na ubavuni wakaandika jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hukumu yake ni nini? Na hii naomba Waislamu wasikilize, manake imeenea sana katika majumba mengi sana. Wakasema la tajuzu kitabatu ismi aljalalati Allah wa kitabati Muhammadin ism ar-rasul sallallahu alaihi wasallam muhadhiyan lahu fi waraqatin au fi lawhatin au ala jidarin. Haijuzu, si halali, sio sawa kuandika lafdhul jalala Allah kisha kuandika jina la mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ubavuni mwake sawa sawa na Allah subhanahu wa ta'ala, si katika karatasi, si katika ubao au ukuta. Lima yatadhammanuhu hadha al-amal min al-ghuluw fi haqqi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa musawatihi billah, kwa sababu kitendo hiki ndani yake muna kupita mipaka katika haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumsawazisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Hata katika kuandika pia Allah hasawazishwi na yoyote katika viumbe wake, hata katika kuandika. Na hii ndiyo tauhid ambao wengi katika maskini hao ndugu zetu hawaijui wala hawana habari nayo. Qalu wa hadha wasilatun min wasaili shirki, na hii ni njia katika njia zitakazowapelekea watu katika ushirikina. Waqad qala alayhi salatu wassalam la tutruni kama atrat an-nasara ibn Maryam, msinisifu mkapita mipaka kama walivyopita mipaka manasara wa Isa ibn Maryam, wakapita mipaka kabisa. Na kwa kuwa hawakukatazana ikafikia mpaka kumwabudu pasi na Allah. Innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu, mimi ni mja wa Allah, basi semeni ni mja wa Allah na mtume wa Allah. Wal hadithu rawahu al-Bukhari. Wakaendelea kusema kuwa anayefanya hivi uwajibu wake ni kufuta, asifanye hivyo katika ukuta na mfano wake. Kwa nini? Himayatan lilaqida, ili kuihami itikadi yake Muislamu, wa amalan biwasiyati rasuli sallallahu alaihi wasallam, na kutendea kazi huu wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotukataza tusipite mipaka, tukampa sifa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo si zake. Kwa huu bwana mkubwa akaona kuwa dhambi pia kule, ikawa jina linaloandika ni Allah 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 peke yake. Haikuwa siku hizi Allah Allah peke. So Allah yanikumbusha maneno haya Allah subhanahu katika sura Az-Zumar, wa idha dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuzinduke, tuwe makini katika jambo la itikadi. Si kuitakidi kitu chochote wewe unachoambiwa wewe waitakidi tu, la. Itikadi yako Muislamu lazima ijengewe katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam.